E bwana, mara baada ya kushuhudia vilabu 16 kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika ambavyo vimetinga hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia baada ya kuvishuhudia na kuviona vilabu 16 vilivyotinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, bwana, nataka nikuletee rekodi nyingine ambayo imefanywa na vilabu kwenye hizi hatua za awali za kutinga hatua ya makundi, na moja kwa moja na kwenda kukupa rekodi ya timu ambazo zimefunga magoli mengi kwenye michuano hii kwenye yale hatua ya awali kuelekea hatua ya makundi, lakini vilabu ambavyo vimeshiriki mara nyingi sana kwenye hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tunafahamu vilabu ambavyo tayari vimeshakwisha kutinga ni vilabu vikubwa kweli kweli. Kwa hiyo kuna rekodi ambazo zimewekwa na vilabu hivyo kwenye kuelekea hatua ya makundi ambayo tayari sasa tumeshakwisha kufahamu ni akina nani na nani ambao wametinga hatua ya makundi kwa upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, timu zilizofunga mabao mengi katika hatua za awali za CAF Champions League msimu huu bwana, Yanga kwenye michezo ya awali ya kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika bwana, wao ndio wameweka rekodi ya aina yake baada ya kufunga magoli 17 kwa 0, yani hawajaruhusu goli lolote. Kama unakumbuka mchezo wa kwanza wakaifunga Vitalo mabao 4 na mchezo wa pili wakaifunga magoli 6 yakawa 10, lakini mchezo uliofuata dhidi ya ACBE waliibuka na ushindi wa goli 1, lakini wakaja wakaibuka na ushindi wa goli 6, kwa ujumla magoli 17. Kwa hiyo Yanga ameweka rekodi ya aina yake ya kuweza kufunga magoli 17 kwenye michezo hii ya awali ya kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Timu nyingine ambayo imeongoza bwana ni Pyramids ambao wao wamefunga magoli 13 kama unafahamu, wakiondosha wale wazamiaji kutoka Zanzibar, lakini baada ya hapo wakaibuka na ushindi dhidi ya APR. Kwa hiyo michezo yote miwili wameweza kufunga magoli 13. Esperance de Tunis bwana, wao wamefunga magoli 12, wakati Raja Casablanca wakifunga magoli 11, Mamelodi Sundowns wao wakifunga magoli 8. Kwa hiyo hizo ndizo rekodi ambazo zimewekwa na vilabu hivi ambavyo vimeweza kufunga magoli mengi zaidi kuliko vilabu vingine kwenye kutinga hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, Yanga wakiendelea kuweka rekodi ya aina yake kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Yanga wameendelea kuonyesha umwamba, wameendelea kuonyesha ukubwa wao kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana, nakuletea pia vilabu 10 ambavyo vimeingia mara nyingi sana hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, Express de Tunis wao, Al Ahly wao ndio wanashikilia nambari 1 wakiwa wameingia hatua ya makundi mara nyingi zaidi na wakiwa wameingia mara 22. Bwana, Express de Tunis wao wameingia mara 22 pia wakishika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu inashikiliwa na TP Mazembe ambao wao wameingia mara 14. Zamalek wameingia mara 13 na Al Hilali wao pia wameingia mara 13. ASEC Mimosas ambao wao hawako huku kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini wako kule kwenye upande wa kombe la shirikisho. Bwana, wao pia wameweka rekodi ya aina yake wakitinga hatua ya makundi mara 12 kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. Mamelodi Sundowns pia wametinga mara 12 wakishikilia nafasi ya 7. Nafasi ya 8 ni Etoile du Sahel, wao wakiingia hatua ya makundi mara 11. Wydad Casablanca licha ya kutokushiriki michuano hiyo msimu huu bwana, wao wameingia makundi mara 10 wakishika nafasi ya 9, wakati Raja Casablanca ambao wao pia wapo kwenye hii hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, wao pia wameingia mara 10.
Kwa hiyo hizi ndizo rekodi ambazo zimewekwa na baadhi ya vilabu kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika, vilabu ambavyo vimefunga magoli mengi tukiona Yanga wakiongoza, lakini pia vilabu ambavyo vimeingia mara nyingi sana kwenye hatua ya makundi, Al Ahly wakiwa wameingia mara 22. Kwa hiyo unaweza kuona rekodi za aina yake. Sasa vilabu ambavyo tayari vimeshakwisha kuingia hatua ya 16 bora, hatua ya makundi ambayo tayari imeshakwisha kutinga, licha ya kuwa tayari nishakwisha kukupa vilabu ambavyo tayari vimeshakwisha kutinga hatua hiyo, naweza nikakupitisha pia kwa vilabu vyote. Kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, Al Ahly wametinga hatua ya makundi, Esperance de Tunis, TP Mazembe, Mamelodi Sundowns, CR Belouizdad, Raja Casablanca, Yanga, Pyramids, Orlando Pirates, Al Hilal, JD Sagrada, AS FAR Rabat, MC Alger, Joliba, Maniema Union, Stade Abidjan. Hivyo ndio vilabu ambavyo vimeshakwisha kuingia upande wa makundi hatua ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa shirikisho barani Afrika, vilabu ambavyo tayari vimeshakwisha kutinga hatua ya makundi ni Al Masry, Jaraaf, ASEC Mimosas, Asosi Kao, Blackpool, CD Luanda, CS Constantine, CS Sfaxien, Enyimba, FC Bravo, Orapa United, RS Berkane, Simba Sports Club, Stellenbosch, Stade Malien, USM Alger, Zamalek. Hivyo ndivyo vilabu ambavyo vimeshakwisha kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo iko hivyo, tumeweza kutazama namna ambavyo vilabu vimeendelea kuweka rekodi aina yake, vilabu ambavyo vimefunga magoli mengi, vilabu ambavyo vimeingia mara nyingi kwenye kombe hili. Lakini pia tunafahamu moja kati ya klabu ambayo imeweka rekodi ya kulichukua kombe hili ni Al Ahly ambao wamechukua mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote. Kwa hiyo iko hivyo, na tunasubiri tu kuona draw ya makundi ambayo itapangwa tarehe 7 Oktoba kule Misri, kuona ni nani na nani wanakutana na nani na kundi gani pengine itakuwa ni gumu kuliko kundi jingine. Kwa ni moja kati ya tukio litasubiriwa kwa hamu sana kutokana na aina ya vigogo ama timu ambazo zilizoingia kwenye hatua hii ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu kwa upande wa Tanzania, Simba upande wa kombe la shirikisho, Yanga upande wa klabu bingwa barani Afrika. Mashabiki wadau wanatamani kuona Simba Yanga wanapangwa na nani, Simba Yanga watakuwa kwenye kundi gani? Je, kutakuwa kuna wepesi ama pengine kutakuwa kuna ugumu kama ambavyo ulipatikana msimu uliopita, licha ya kuwa kulikuwa kuna timu ambazo zimepangwa na vilabu hivyo. Maneno yalikuwa ni mengi sana kwamba ni ngumu kutoboa. Tuliona Yanga akiwa na CR Belouizdad msimu uliopita, Al Ahly, lakini pia Bamako kutoka Mali. Kwa upande wa Simba tuliona wakipangwa na Wydad, tuliona namna ambavyo walipambana na kuweza kutinga hatua ya robo. Yanga wakapambana wakaweza kutinga hatua ya robo. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea pia. Tusubirie kuona ratiba ya makundi itakuwaje kwa upande wa vilabu vyetu kutoka Tanzania, lakini tuna imani kabisa kwamba Simba na Yanga kwenye michuano hii tayari wameshakuwa vigogo, tayari wameshakuwa magiant. Kwa hiyo ni rahisi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.